Na kitengo cha kuangalia nizamu au PML ya wazalendo, iangalie nizamu ya wazalendo, iangalie nani anatembea na silaha, nani anafanya nini, na adui asipate gisi ya kutuingilia katikati na kufanya vitendo vya uhalifu kwa jina ya wazalendo, kwa sababu wakati huu ni mgumu na bidi sisi wote tushikamane, tuache kulaumiana, tutafute sasa njia za kutumika pamoja na kufunga mipaka, adui asipate gisi ya kutuchonganisha tena, wala tusipate tena risasi katika mji wa Uvira, wala tusisikie mama anapoteza mimba kwa ajili ya milio ya masasi, tusisikie mzee anapoteza roho kwa ajili ya milio, wala mtu mwenye ugonjwa wa tansio asisikie tena hii mlio. Hii ndiyo ombi letu kwa watu wote, na tunataka ushirikiano wa wazalendo na FARDC kupitia PME ya FARDC na ya wazalendo, ili mambo kama na haya yasitokee tena.
Kiongozi, ni wangapi ambao wamefariki jana?
Jana tulipoteza askari mmoja wa serikali na tunajua kwamba mchungaji mmoja alipoteza maisha na shoferi mmoja wa gari, na ingine tunaendelea kuchambua tuangalie kama kuna watu ambao walipata labda mablessure kwa njia ya masasi au mabali perdi na kadhalika.
Unafikiri kwamba hii haitakuwa ni aibu sana wakati mko mnajipanga kupiganisha adui nyinyi kwa nyinyi mwanze kupigana? Unaona kwamba kupanga hiyo kamati ya kufanya uchunguzi ama security ya PM italeta suluhisho?
Ndiyo, kwa sababu unajua wakati tulisimama kupigania nchi, kuna watu wengine walitoka hata maprison na watu wengine hawana nidhamu, kuna watu wengine waliingia kizalendo kwa ajili ya madeni, kwa ajili ya kukimbia maresponsabilite yao, na hawa wanakuwa hawana ile nidhamu. Sasa lazima tuweke kitengo cha kutia nidhamu katika watu, ili kila mtu aheshimu sheria, aheshimu raia na ajue kwamba tuko tayari kufa juu ya raia, lakini tuko tayari kwa raia kufa ajili yetu. Hiyo ndio msimamo wetu.
Ujumbe gani sasa kwa wakongomani wote?
Wakongomani wote kwamba tufungue macho, tusije tukadanganyika na tomate moja ya kuoza ije ikazania mbegu zetu zote ni mbaya, lakini tushikamane sisi wote ili adui asipate njia katikati yetu. Asante sana.